Hey, hey. Kwa jina unaweza ukaniita Mnyalu Original, yaani Mnyalu mwenyewe hasa. Umeona eh? Pengine utajiuliza Mnyalu ni mtu wa wapi? Wewe uliwahi kusikia Mnyalu ni mtu wa Songea? Hapana, Mnyalu ni mtu wa kule kule, si unajua? Si unajua eh? Hivyo yani mambo ya zamani zamani, kulala mlango kumlala kulala nyumba ambayo ina mlango wa mabua ilikuwa ni kawaida. Yaani umlyango luisi koroboi king'ali ekitanda ligunila, iyo ni siri ya nyumba mwayo. Hayo ni mambo ya zamani. Zamani bwana, mtoto akiokota hata shilingi 3,000, ikiwa wenzetu kule kusini wanasema 3,000, mtoto akiokota 3,000 na kwenda kumpa baba yake ilikuwa ni kawaida. Lakini sasa hivi watoto wanaiba ndani pesa, hata shilingi 10,000 anaweza akatumia usijue, na ukimuuliza anakataa. Umeona eh? Lakini zamani kwa sisi Wanyalu eh? Yaani hata kula mayai tulikuwa tunaambiwa ukila mayai ukija kuwa mkubwa ukizaa watoto watakuwa na vipara, wanakuwa hawana nywele. Na tulikubali kudanganyika. Umeona eh? Kuna bwana mmoja, labda haya mambo ya kuoaoa haya, si unajua zamani ukitaka kuoa ilikuwa unatafuta mchumba, yani unamchumbia miaka 5 6 ndio unakuja kumpata. Sasa bwana, kuna jamaa mmoja bwana akapata mchumba na nini, basi wamekaa pale, sasa padri ndio anafungisha ndoa yake na nini. Sasa padri akasema, mwambie mke wako nakupenda. Ah, jamaa basi nakwambia kamung'unya maneno, kamung'unya kamung'unya, basi akajitahidi kwa sababu alikuwa sio mwongeaji sana, akasema basi, kamwangalia akamwambia nakupenda nakupenda, lakini nasindwa. Kwa kuwa sisi kule kwetu yani ni kawaida, yani ni watu ambao watu wa heshima, yani hata kuzungumza yani tunakuwa tunazungumza kwa utaratibu. Umeona eh? Zamani bwana, zamani kwenda shuleni bila viatu ilikuwa kawaida, lakini hivi mtoto wa sasa hivi unaweza ukampeleka shuleni bila viatu? Ah! Mambo ya zamani bwana, mimi nafikiri yani kama ingekuwa unaweza ukairudisha zamani, mimi ingerudishwa ningekuwa wa kwanza kuishi kwenye hiyo zamani. Umeona? Lakini zamani kupatwa na matekenya, sijui unayajua mandengere, mwe unajua, ilikuwa ni kawaida. Yaani unatembea miguu ikiwa imepinda namna hii eh? Kama kulikuwa na nyasi ndefu, basi wewe ndio unazilaza, na zingine zinazobahatika basi unazikata moja kwa moja. Mtu akipita pale aliyepita alipita na mundu, alipita na nini? Ishu nini? Funza miguuni. Zamani vijiji mbalimbali, sehemu mbalimbali, hiyo sio tu huku weni, lakini maeneo tofauti tofauti. Ukienda ukakutana na kijana ambaye ni maarufu wa kutokuoga, ukiangalia kwenye nywele humu pembeni humu unakuta mweupe kama kuna mtu kaanika unga hivi, umeona? Kumbe ni nini? Mayai ya chawa. Wengine chawa hawajui, umeona eh? Lakini sisi ambaye tumezaliwa zamani na tunayajua mambo ya zamani, kulikuwa na chawa mwanangu. Yaani unaweza ukakaa tu na mtu hivi eh? Hizi zamani zilikuwa zinatumika kama nyasi ujue za wanyama. Watu walikuwa wanafuga chawa kama wanafuga wanyama, unajua. Haya ni mambo ya zamani. Lakini hizi nani see bwana, yani see mimi nakwambia kungekuwa na watu ambao wanasema wanataka kuandamana kwa ajili ya zamani irudi, mimi ningekuwa ni mtu wa kwanza. Umeona eh? Zamani ilikuwa ni rahisi sana kujipangia, yani kwa utaratibu, hukataliwi na mtu. Yani kuoga sikukuu hadi sikukuu ilikuwa ni kawaida. Manake wewe kukicha unachukua tu manati yako unaenda kuwinda ndege, au tunachukua zile nini wanaita mshipi, lakini siku tunaita ndoana, unaenda kuvua samaki. Umeona? Ukirudi wewe, kwa sababu ndio unalalia ngozi na nini wewe unalala tu taratibu. Umeona eh? Kulikuwa hakuna mtu kukufuatilia.
Lakini sasa hivi sipooga tu mara mbili mara ngapi, si unajua tena watu wa Mbeya na nini wanasema bwana kula lazima, kuoga hiari. Tayari wameshakusengenya, lakini zamani kulikuwa hakuna wasengenyaji. Haya ni mambo ya zamani. Ndugu yangu, ukitaka kujua habari za zamani na mambo mengine kama haya ambayo yanahusiana na mambo ya zamani, tafuta Mnyalu Original. Ni mimi hapa. Ukinipata Mnyalu, yani unaniambia tu unogage, ndi munofu noge yuveve. Wewe. Tutaonana wiki ijayo.